Have mercy.
Wewe Kadusko. Nini mbaya na wewe falai?
Unaita nani fala?
Wewe ni fala. Kwani unamwagilia nguo zangu maji na ziko karibu kauka? Hebu kausha hizo nguo zako kwanza alafu ndo uzianike hapo. Zinamwagilia nguo zangu maji.
Madam, kama nguo zako zinamwagikiwa na maji suanua ukanike kwa nyumba ama ukanike kwa choo. Mimi nilikwambia uhamie fourth floor. Eh? Unataka hii maji imwagike wapi? Unataka imwagike na juu? Eh, wacha kunikula kichwa.
Lakini Kadusko achanga hizo wenyewe. Ona hadi nguo zangu ziko karibu kauka alafu unamwagilia maji. Si ufinye hizo zako kwanza zimwage maji before uanike.
Hakuna venye naweza finya hii nguo madam ati ndio imwage maji. Hii nguo ni kitenge. Hii ni nguo ya kitenge, hakuna venye naweza ifinya juu nikifinya by the time inakauka itakuwa imejikunja kunja na sinanga pasi ya kupiga nguo pasi. Kwa hivyo hii nguo inayanika hivi imwage maji hadi ikauke.
Kadusko acha hizo kwanga na roho ya utu manze. Sasa nguo zangu zitakauka saa ngapi?
Sasa wewe unataka zangu zikauke saa ngapi? Eh? Madam, hii maji unataka imwagike ikienda wapi kusema ukweli? Hebu acha maji imwagike hapo. Kama nguo zako zinamwagikiwa na maji, ng'oa hiyo balcony upeleke hiyo side nyingine ukanikie nguo na huko. Otherwise usinikule kichwa. Na wache kuniangalia hivyo.
Nitakuangalia utadu.
Madam, acha kuniangalia.
Nitakuangalia si macho ni yangu.
Wacha kuniangalia hivyo madam.
Nitakuangalia.
Madam, nitakukojolea.
Sikojoe.
Nitakukojolea madam.
Kojoa sijali si ukojoe.
Madam, nitakukojolea.
Na si ukojoe. Kojoa nadhani nakuogopa.
Nitakukojolea madam. Madam, nitakukojolea.
Ai, si ukojoe nadhani nakuogopa. Kojoa, kwani ni kesho?
Sema ngoe.
Ngwe.
Wacha nitoe.
Na si utoe. Ala. Guy Kadusko anikojole ukweli.
Umeniambia nikojoe?
Guy Kadusko siwache ufala.
Akojoa.
Kama leo utaona wewe, ngoja uone.
Si nilikwambia ndakojoa, sikuwa nacheza.
Unadhani pia mimi nacheza?
Many unbearable hours later.
Walai si wachochi walai.
Buda ni uongo.
Ayaki si wachochi haki.
Hatuwezi kubali.
Mimi naambia hiyo Kenya mpya walai imekuwa Thika Road katikati.
Katikati ya Thika Road.
Katikati na imejaa watu saa hizo. Makanga akasema watu washuke waisukume.
Ehe.
Watu wakakataa kushuka, watu wamelipa fare. Sasa mimi ikabidi nimeshukia gari juu mimi ni msamaria mwema, nisukume peke yangu.
Ati?
Kujaribu kuisukuma haisongi. Unasikia nimekasirika nikaipiga teke, gari katokea Makongeni.
Umepiga Kenya mpya teke.
Nimepiga Kenya mpya teke.
Wewe peleka chocha huko.
Walai sichochi.
Ni uongo, hakuna kitu kama hiyo.
Sasa Jambi unasema ni uongo na nilikuwa ndani ya gari pia.
Ni uongo, hakuna kitu kama hiyo.
Jambi, ulikuwa hapo?
Eh? Tulikuwa lele ni uongo, hakuna kitu ati akapiga teke.
Unataka uongo, buda.
Saa
Ude basi alikuwa amelala, wewe ulikuwa umelala wewe.
Hakuna kulala.
Nani alikuwa amejificha kwa butu huyu? Gari kisukuma.
Ai, buda unachocha.
Wala hiyo gari imepiga mimi najua sasa ina trend sasa.
Kijana uko na chocha huyu.
Wala sasa hii tungekuwa home hata piga home si nimuulize wala ina trend.
Ah, kutrend wapi?
Kijana mmoja alipiga Kenya mpya teke ikatokea Makongeni. Sasa inajua na trend sasa.
Wacha niwaambie wasi. Yaani tumekaa tu hivi chini tunasikiza stori za Kadusko.
Class, are you serious? You mean you still have the audacity to make noise even after coming to school late? Eh? And I can still see that there are some students who are not yet in class. Where's Omondi? Jambi?
Yes.
Ako wapi Omondi, your deskmate?
He is here.
Na mbona simuoni?
Ah, mwalimu ni venye bado leo Omondi hajacheka bado.
Hajacheka?
Mwalimu na mwalimu pia unajua hapo nyuma kuna giza, stima haijakishwa hapo nyuma.
Anangoja nini siacheke nimuone? Ah, I can see him clearly. Class, niliwaambia aje? Kinuthia, when is the time of arriving to school?
Yes sir. Mwalimu, si ulisema tunafaa kukuja shule saa 10.
Saa 10?
Eh.
Na amekuja saa ngapi?
Saa 12, lakini sioni kama kuna shida juu si kuna 10 hapo.
Huoni kama kuna shida?
Eh, zote ni 10.
Kuna saa 10 iko katikati ya saa 12.
Huoni tofauti?
So it's like we are still on time.
Kichwa zenyu ni mzuri kweli?
Tungefika saa 2 ndio ingekuwa shida juu hapo hakuna 10.
Shh, wewe, can you keep quiet? Are your heads functioning properly? Depending on the way that you're behaving these days, it's like you're mad. Is there anyone who is mad here? If you are mad, inua mkono juu. If you know that you are mad, inua mkono juu. Nikupeleke Mathare saa hizi.
Nitakulipia mimi mwenyewe nikupeleke Mathare na niache kama umeadmitiwa. Kama unajua kichwa yako si mzuri, inua mkono juu. Kama unajua kichwa yako si mzuri, weka mkono juu. Kama unajua kichwa yako si mzuri, weka mkono juu. So Kadusko, kichwa yako si mzuri?
Ah, no mwalimu, mimi niko sawa, kichwa yangu iko sawa.
And why is your hand up?
Eh?
Kwani nini yako iko juu? Mkono yako?
Mwalimu, najua unatuambia mtu mwenye anajua kichwa yake si mzuri, mtu mwenye anajua ni wazimu aweke mkono juu. Na sasa teacher, mimi nimeangalia kwa klasi mzima nikaona hakuna mtu yote ameinua mkono juu, wewe peke yako ndio umeinua mkono yako juu teacher. Kumaanisha wewe ndio wazimu. Sasa mimi nimeona niinue mkono yangu juu ndio at least watu wasione wewe ni wazimu peke yako. At least nikusupport ikae ni kama tuko wawili.
Kadusko, are you serious?
Juu wewe ndio wazimu. Yes, teacher, I'm very serious. I'm just supporting you because you are crazy. Sitaki uonekane yani uko peke yako. I'm just
You mean I'm joking?
You're not joking mwalimu.
Unaona kama nacheka?
I'm just support. So umesema mtu yote wazimu ainue mkono juu mwalimu. Na umetuambia hivyo ukainua yako juu kumaanisha wewe ndio wazimu mwalimu.
Kadusko, unaniita wazimu?
Yes mwalimu. Hapana mwalimu.
Mimi ni wazimu?
Sasa mwalimu, sio ndio umesema mtu anajua yeye ni wazimu ainue mkono juu na wewe ndio ukainua mkono juu kumaanisha wewe ni wazimu mwalimu.
Kadusko.
Si mimi nimesema, wewe ndio umesema, umetuambia wewe ni wazimu.
Kadusko, unaleta mchezo kwa vitu serious?
Yes. Hapana mwalimu.
Am I mad?
No teacher.
Am I your age mate?
You are the one who have said you are.
Dog.
Hapana mwalimu, no, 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 no. Hapana.
Tomorrow.
Come in. Ah, Bwana Ndongo.
Ah, mwalimu. Habari ya siku mingi.
Mzuri sana.
Yes.
Unajua nimehudumia wazazi wengi nikaamua kunywa chai lakini juu umeingia, karibu have a seat.
Yes. Asante, asante mwalimu. Asante sana mwalimu.
Yaani unakuja academic clinic time yenye wazazi wote wameshaenda nyumbani.
Nilikuwa busy kidogo kazi kazi mwalimu, lakini nimepata time nikaona nikimbie tu hapa.
Ha? Lakini wewe nimekawia sana. The last time you were here, remember ni siku shule ilikuwa na harambee.
Yes.
Tukichangia principal pesa za kununua vijiko.
Vijiko, yes. Exactly, exactly. I remember the day.
Naona hata ndevu zimefika pale zimefika.
Ah, ndevu zimekuja bwana, ndevu zimekuja.
Sasa una compete na Moses.
Kabisa. Ni kitambi sasa pekee, ni kitambi tu ndio sasa kitambi ndio imebaki.
Kitambi na una pesa. And by the way, where is your daughter? You're supposed to come in with her.
My daughter is here.
Where?
Amekuwa nyuma yangu. Jambi, Jambi. Ingia kwa ofisi, ingia, ingia, ingia.
Oh my goodness. Ai! Hai, ai, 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 oh, oh, oh. Mr. Kinuthia, is this your daughter?
Yes. Yes, this is my daughter Jambi.
Jambi, is this you? Hey, oh, yeah, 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 yeah. Is this Jambi?
Yes, this is my daughter.
Hey,
Mwalimu, are you okay?
I'm surprised.
Why?
Sijawahi muona akiwa msafi hivi. Hey, Jambi, leo umeamua kuvaa uniform ikiwa safi. I've never seen her like this.
Avagi uniform safi?
Ni swali nauliza ama nijibu? Huyu msichana nguo zake, hii uniform yake inakuanga chafu sana. Akiwa shule unaweza dhani ni mtu ako kwa site ya mjengo. Huh? Unaona isiyo hata inakuwa imejaa supu ya githeri. Sasa ukimwambia atoe sweta, shati yenye amevaa ndani ndio inakuanga wasi.
What?
Shati ni ya white lakini ukiangalia collar it's black. Ukiangalia kwa mgongo it's black. Hata nashinda kuona na sweating oil ya gari. Do you sweat oil?
Jambi, haufogi uniform?
Eh?
Baba mi for uniform.
Can you stop lying? Do you want to say that your teacher is lying? Do you want to say that unataka kusema nadanganya mimi kama mwalimu? Am I lying? Is me saying a lie? Eh? Wewe usijaribu kusema nadanganya wewe. Eh? Bwana Kinuthia, you know London nimejua msichana anakuanga mweupe.
Yes. Anakuwaga mweupe.
I've never seen her like anakuanga mweusi huyu msichana.
No, my daughter anakuwaga mweupe.
She does not take a shower. I think uchafu ndio inamfanyanga kuwe mweusi. Eh? I think ameoga juu amejua unakuja. Ameoga leo.
Jambi, hauogagi?
Papa mi uoga ni
Shut up.
Shut we usidanganye.
Ama nikuchape kofi saa hizi. Eh? Mwalimu hawezi sema uongo.
Huyu tunamwoshanga kwa car wash each and every end month.
Hebu kuja hapa.
Each and every end month. Can you stand there?
Eh? Jambi, zile sabuni zote zine na kununuliaga ni za kazi gani? Eh? Sabuni ni za kazi gani?
za kuoga.
Na mbona hauogagi? Eh?
Acha nikwambie Bwana Kinuthia, hizo sabuni alikula zote.
Alikula sabuni.
Alikula sabuni zote.
Jambi, ulikula mpaka sabuni.
Siku hizi anaoganga na Omo ama detergent ya shule ya kuosha class. Jambi, how many times have you come in my office juu ya kesi ya kuoga na detergent ya kuosha class? Ni mara ngapi? Bwana Kinuthia, have a seat, have a seat.
Yes.
Wacha kuchemka.
I'm very disappointed.
Wacha kuchemka nisikumwagilie maji baridi, usikuwe disappointed, eh?
Jambi, do you know wewe ni msichana, unafaa kuwa msafi.
Huyu haogangi, huyu ni mwanaume.
I'm very disappointed in her.
Eh? Can you take a look at this?
What's this?
Hizo ni marks zake zenye alipata. Pepa zake za exam. Kila examination a zero is well represented. Kila examination ako na zero. Can you see? 0 0 0 0.
Huyu hata jina yake tunafaa tubadilishe. Aitwe zero grazing ama hata zero, zero sufuri.
Lakini mwalimu, hebu ngoja kidogo. Hapa naona ni kama msichana ameperform vizuri sana.
Kuperform vizuri wapi?
Yes, this is 90%. Na ni hesabu. Eh? 90%.
90% gani? Hii pepa wewe ndio unaisoma upside down.
What do you mean?
Hii ni 06. Angalia vizuri ya 06. Huwa kapata 90% namfukuza shule juu nitajua ni copy amekopi.
Oh my goodness. Jambi, what is the meaning of this? Yaani wewe uliamua kila mtihani ni 0 0 0 0, eh?
Huyu ni zero grazing huyu.
Nilikuleta shule usome upite nikupeleke university. Eh? I've invested a lot in you. Mpaka nikauza ng'ombe nikusomeshe.
Hii ni nguruwe uliuza, si ng'ombe.
Mwalimu, you mean niliuza ng'ombe nisomeshe ng'ombe ingine?
Mimi naona hii ni nguruwe, ni nguruwe uliuza hii. Tabia konazo ni kaza nguruwe, hii si ng'ombe.
Jambi, what's your problem? Eh?
What's your problem?
Mwalimu.
Can you speak? Sasa umekuwa bubu and how you make noise in class.
In fact, kuanzia leo, kuanzia leo masomo yako imekatikia hapa.
Bubu vuvuzela ya shule.
Sikusomeshi tena na kutafutia bwana uolewe.
Usitafute mbali, niko hapa naweza muoa. I'm single.
Uko serious?
Niko single.
Mwalimu, uko serious? Nikuachie ng'ombe uoe?
Naweza taka kumuoa. Unajua hii ng'ombe kama imenilemea shule, kwa nyumba haiwezi nilemea.
Eh. Eh. Haiwezi kulemea.
Haiwezi nilemea kwa nyumba. Unajua kama ameshindwa kushika vitu za shule, kwa nyumba haiwezi shindwa kushika vitu.
Yes. Kama gani?
Na atashika mimba huyu.
Mimba? Ni sawa mwalimu, haina shida hiyo, nakuachia ng'ombe for free. Hata mahari sitaki.
Utaki mahari?
Sitaki.
Ah, asante sana, she's mine.
Nakupatia for free. I'm very disappointed in you.
Ha?
Hey.
Lazima nimuoe huyu.
Hiyo nakuachia for free.
Sasa utafanya aje?
Yes.
Utaenda ujifanye umemwachisha shule.
Aha.
Ndio mimi nikuja nimuoe. Unajua sasa hizi moja wako shule.
Haina shida, haina shida.
Sasa Eh.
Ni sawa. It's a deal. That's a deal.
Baba, mimi sitaki huyu mtu, sitaki kuoleka kwa huyu.
Shut up. Utaolewa upende usipende.
Mimi siolewi.
Lazima haya, shika hiyo ng'ombe.
Kuja.
Shika hiyo ng'ombe. Haya ye. Kuja, kuja, kuja. Eh? Kuja.
Mwalimu.
Hakikisha ng'ombe ikienda pahali. Lazima nitamuoa.
Na kuwashua hiyo ng'ombe ni yako.
Sasa basi, sasa basi, haina shida.
Sawa. Wacha nikushughulikie.
Haina shida.
Yes.
He, he, he.
Wewe ng'ombe kuja hapa.
Hapo nimeangukia, nimepata bibi wa bure.